Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Cyprian Masanga. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza. Kabla hatujaanza kipindi chetu, tunafungua kwa maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru Mungu uliye mbinguni, asante kwa nafasi hii, asante kwa muda huu, asante Baba kwa kibali chako kwa mahali hapa. Kila mmoja mmoja ambaye anatazama kipindi hiki Bwana, ukamuonekanie katika jina lako takatifu. Nenda ukamguse kila mmoja mmoja, ukambariki na kumuinua mahali kokote alipokaa katika jina lako Yesu Kristo. Ukaniongoze niseme sasa na neno lako Mungu, ukanifanye kuwa chombo mbele ya watu hawa, kwa sababu umenituma kuwa mtumishi wao. Bwana, ukatende miujiza kwenye maisha yao, tenda miujiza kwenye kipindi hiki, ukaonekane kwa viwango visivyo vya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu umenisikia na kushukuru sana kwa sababu umenisikia na umetenda sawa sana mapenzi yako. Asante sana na kushukuru Baba yangu wa mbinguni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama Cyprian Masanga. Lakini kipindi hiki pia kinakujia siku za Jumatatu, Ijumatano na Ijumaa. Na siku ya leo tunaenda kujifunza somo zuri sana. Somo letu linazungumzia upendo, na tutafanya kitabu chetu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Somo letu hili linasema kwamba upendo huvumilia, huhifadhi, upendo hausudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Hili ni neno la Mungu ambalo anakuja kutufundisha mimi na wewe ambaye unanitazama kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza. Tunazungumzia upendo. Upendo ambao Mungu anauzungumzia hapa ni kumpenda mtu kutoka ndani ya moyo wako, wala kutokujali mapungufu yake. Na kuna watu ambao wamekuwa na upendo ambao haumfurahishi Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu mtu anakuwa anakupenda kwa kukuambia, lakini moyoni mwake hakupendi kabisa. Japo anaweza akakufanyia kitu, lakini pia akakusema kwa watu. Huo ni upendo ambao Mwenyezi Mungu anauzungumzia kwamba hauhesabu mabaya ya mtu. Ukiwa unampenda mtu, basi usihesabu mabaya wala mapungufu yake ambayo alionayo. Endelea kunifuatia kwenye kipindi chetu cha Saa ya Miujiza, lakini pia usisahau kusubscribe channel ya YouTube, na usisahau kutupigia simu, nambari za simu zitapita kwenye TV yako hapo. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, na Mungu wa mbinguni atakuonekania. Lakini pia ukiwa na mahitaji yako, simu unaweza kutupigia kwa maombi, maombezi, basi na ushauri, basi sisi kwa uwezo wa Mungu tutakuongoza na Mungu wa mbinguni atakuonekania. Somo letu leo ninazungumzia upendo, na upendo umekuwa ni ndo nguzo. Ukisoma kwenye Biblia nzima yote hii imejawa na upendo. Yaani upendo ndo kiini. Unaweza ukawa unanena kwa lugha sana, lugha zote, lakini kama hauna upendo unakuwa sio kitu. Yaani Mungu anasema kama huna, hata kama ungelikuwa na imani ya kuhamisha milima, hata kama ungekuwa na imani ya kusema kitu kinatokea, ungelikuwa na imani ya kiasi gani, lakini usipokuwa na upendo sio kitu. Na swala la upendo limekuwa ni swala gumu sana kwa wanadamu, na limekuwa ni swala ambalo limetengwa. Yaani mtu, upendo umepungua makanisani, upendo umepungua katika maisha ya kawaida. Kuna watu wanakaa nyumba moja, lakini wamekosa upendo. Upendo umepungua sana. Lakini pia kuna ndugu kwa ndugu sasa hivi wamekuwa wakipendana ndugu kwa ndugu tu, yaani ndugu anampenda mwenzake japo ni ndugu, lakini anabagua, anakuwa huyu anampenda, huyu ampendi, yani kama anachagua. Huo ni upendo ambao Mungu haupendi, huo tunaita ni unafiki. Kwa hiyo ukishakuwa na upendo ndani ya moyo wako, unaweza kumsaidia mtu kwa upendo. Na sisi tumekuwa tukifanya vitu kwa kutaka kitu kwa mtu, yani unamsaidia mtu ili baadaye yule mtu akupe kitu. Na hii imekuwa ni hatari sana kwenye maisha yetu, na hata tumekuwa hata hatupewi mahitaji na Mungu kwa sababu tumekosa upendo. Tumekuwa tukiomba sana hatupewi kwa sababu tumekuwa hatuna upendo. Unakuwa unaomba lakini ndani ya moyo wako umemchukia mtu. Yaani unamuona mtu, yaani ukimwona mtu unamjustify wewe unavyoona, unamtoa kasoro, unamsema kwa watu. Hata kama ukimsaidia mtu kitu, unaanza kumtangaza kwa watu. Unaanza kusema yule bila mimi asingefika pale. Yani yule mtu kwao, yani ana shida hiki na hiki. Yani unakuwa unatoa siri za mtu kwa watu, kitu ambacho hakipendezi katika maisha yetu. Na tumekuwa tukifanya hivyo kila siku, kwa hiyo tumekuwa tumekosa upendo. Na Mungu anasema tuwe na upendo, maana yake tupendane sisi kwa sisi, tusaidiane sisi kwa sisi. Maana yake upendo ni daraja kubwa katika maisha yetu sisi. Na imefikia wakati ndugu kwa ndugu wanasapotiana kwa kubaguana. Ndugu anamsapoti huku kwa kubaguana, kwa kuona huyu ndiye rafiki yangu, lakini huyu sio rafiki yangu. Ndugu kwa ndugu wenyewe tu upendo umekosekana kabisa. Hata familia nyingi sana zimekuwa zikifarakana, ndoa zimekuwa zikivunjika, urafiki umekuwa ukivunjika. Hiyo ni kukosekana na upendo. Mtu anamjustify, anaanza kumsema mtu kwa sababu alimsaidia kitu fulani. Hata makazini pia kumekuwa na kubaguana baguana sana. Yaani mtu akifika kazini anamuona mwenzake huyu ndo kuambatana naye, lakini huyu sio kuambatana naye. Alafu unamkuta huyo mtu ni ana cheo kanisani au ni mtu fulani kwenye huduma, anakuwa na ubaguzi fulani katika hilo jambo. Kwa hiyo ukishakuwa na upendo unakuwa uhesabu baya la mtu. Usihesabu mabaya ya mtu. Yaani upendo, ukishakuwa na upendo unakuwa mtu ambaye unamfichia mtu madhaifu yake. Yaani Mungu ametupenda sisi kwa sababu ya madhaifu yetu na anatufichia sisi madhaifu yetu. Ukishakuwa na Mungu, anachokifanya anaondoa mauchafu yote. Yaani maana yake anakuondoa mauchafu yote, anakuweka uhalisia wako kwa sababu anakujaza upendo ndani yako. Lakini sisi tumekuwa na watu ambao hatuna upendo. Hatuna upendo kabisa, yani tumekuwa hatuna upendo. Tunasaidiana kwa kujuana. Tunasaidiana kwa kusema nikimsaidia mtu atanipa kitu. Na ndio maana hata swala la sadaka tumekuwa tupewi na Mungu kwa sababu tumekosa upendo. Yaani mtu anakwenda kutoa sadaka kwa yaani hata kama ni zaka, hata kama ni sadaka, anatoa sadaka kwa Mungu ili apate kitu. Hicho kitu huwezi ukafanikiwa. Unapotaka kupata kitu kwa Mungu, toa kitu kwa upendo. Yaani kama ni kitu unatoa kitu kwa upendo. Na napenda kuwafundisha kitu kimoja ambacho watu wamekuwa wajui. Mahubiri yangu yote ninayofanya na huduma yangu ninayofanya mimi huwa sihitaji sadaka ya mtu. Kama sadaka imeleta laana sana kwa watumishi wa Mungu wengi sana. Mimi nakuhubiria wewe ili Mungu akubadilishe. Mimi nakufundisha wewe kutokana na Roho Mtakatifu anavyoniongoza ili akubadilishe. Wala sihitaji sadaka ya mtu yoyote. Sihitaji unishukuru, na ndio maana katika mahubiri yangu yote sijazungumzia swala la sadaka na sitaki sadaka. Huduma yangu yote naifanya mimi sifanyi kwa sababu ya kutaka sadaka, ila nafanya kwa sababu ya Mungu amenituma nifanye kile kitu. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye matatizo ni kwa sababu wanatanguliza vitu kwanza. Hawatangulizi upendo. Yaani kuna baadhi ya watumishi anatanguliza kitu kuliko upendo. Na ndio maana watu wengi walikuwa wana Mungu vizuri, lakini baada ya kutanguliza kitu Mungu ameacha kutenda kazi pamoja na wao. Wamekuwa wabashiri, wamekuwa watu ambao wanawadanganya watu. Kwa hiyo ukishakuwa na upendo, hauwezi ukaona mwenzako anadhulumiwa ukafurahi. Hauwezi kuona familia fulani hawajala ukafurahi. Hauwezi ukaona mwenzako ana matatizo ukafurahi. Hauwezi ukaona mwenzako anateseka ukafurahi. Yaani upendo maana yake utakuwa na huruma, utatamani umsaidie yule mtu, na ukimsaidia yule mtu usimtangaze. Asilimia kubwa sisi wanadamu tumekuwa na hiyo kauli ya kusaidia mtu na kumtangaza. Huo ni upendo ambao haumpendezi Mungu. Mungu anatufundisha kwamba tukisha kuwa na upendo, upendo ndio tunda kubwa, ndio tunda la Roho ambalo limezungumzwa sana kwenye kitabu hiki cha Mungu. Upendo ndio hata Mungu mwenyewe alimtoa mtoto wake wa kipekee. Cha kwanza Mungu alianza kutupenda sisi. Upendo, alianza kutupenda sisi. Laiti Mungu angesema anataka kitu kwetu sisi, I said, tusingefikia hii mahali. Lakini Mungu alianza na upendo. Hakuangalia sisi tuna madhaifu kiasi gani. Hakuangalia wewe umetenda dhambi kiasi gani, lakini ametupenda. Na wewe unapokuwa unamsaidia mtu, msaidie mtu kwa upendo, wala usiangalie kwamba nikimsaidia yule mtu nipate kitu kwake. Na ndio maana Watu wamekuwa wakigombana sana kwa sababu mtu anakusaidia kitu, anategemea nikimsaidia mtu fulani kitu, nitategemea nikishamuomba anirudishie kile kitu. Alafu unakuja kumuomba unakuta yule mtu kitu ile hana. Kwa hiyo akishakosa kile kitu unaanza kujustify kwamba mimi nilikusaidia wewe bwana, mbona wewe hukunisaidia? Unaanza kuleta tafaruku, mwisho wa siku machafuko, matusi, mnagombana, upendo unapotea pale, mnakosana, mnachukiana. Hata wewe mtazama kwenye kipindi hiki, wangapi umekosana nao, wangapi umegombana nao kwa kukosa tu upendo, kukosa tu upendo. Upendo moyoni mwako haupo kabisa. Yaani usimwangalie mwanadamu anakutamkia na kupenda, lakini ndani ya moyo wake ana vitu ambavyo anakuwazia wewe ambavyo huvijui. Na hata nyumba nyingi sana za watu ambao wamepanga, yani wamekuwa wakigombana sana. Kitu kikubwa kinachofanya watu wagombane katika nyumba za kupanga, kwenye biashara na kwenye kazi, sehemu yoyote ambacho kinafanya watu wanagombana, wanakosa upendo. Yaani huyu anarusha neno hili, huyu anarusha neno hili. Kwa hiyo kunakosekana kama hakuna upendo, kunakuwa na machafuko makanisani, sehemu nyingi sana upendo umepungua. Na ukiona kuna familia baadhi zinakuwa kuna ndugu anakuwa hata kama anaweza kifedha, anakuwa anabagua watu wa kuwasaidia. Yaani anasema nitamsaidia ndugu wangu, nitamsaidia huyo fulani, hawa wengine siwasaidii, ni watoto wa fulani. Yaani anabagua, yani anaweka, anasema kwamba anaweka ukomo wa kusaidia watu, kwamba nitasaidia fulani. Hiyo issue ipo kwenye familia nyingi sana. Na mwingine anaweza kwambia mtoto wa fulani siwezi kumsaidia kwa sababu baba yake yupo. Ana uwezo wa kumsaidia yule mtu, lakini kwa sababu ndani yake hana upendo kabisa. Ndani ya moyo wake hana upendo kabisa. Ndio maana anabagua watu wa kuwasaidia. Anaona asaidie watoto wake kuliko kusaidia watoto wa ndugu yake. Hata mtu yote kumsaidia anaona haifai. Huo sio upendo. Huo sio upendo ambao Mungu anauhitaji. Mungu anataka ukimsaidia mtu, msaidie mtu kwa moyo. Na kitu ambacho kitakuja kukulipa wewe ni ile dhamira yako ya kumsaidia mtu kwa moyo. Alafu Mungu mwenyewe atakufanyaje? Atakulipa. Usimsaidie mtu ili upate kitu. Ukimsaidia mtu ili upate kitu, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Na ndio maana asilimia kubwa sana ya waumini na watumishi wengi wa Mungu wameshindwa kupiga hatua kwa sababu wanafanya kitu, hata kama ni sadaka, anafanya kitu apate kitu. Yaani mtu anakuambia ukileta shilingi kadhaa 40,000 sadaka na nini na nini utapata kitu. Haipo hivyo ndugu yangu. Haipo hivyo ndugu mtazamaji. Upendo, fanya kitu kwa upendo. Ukifanya kitu kwa upendo kutoka ndani ya moyo wako, ndipo Mungu atakapokubariki. Watu wengi wamekuwa wakitumia maandiko vibaya sana. Maandiko wanatumia vibaya kwa sababu watu wengi asilimia kubwa ya waumini wamekosa ufahamu, wamekosa maarifa. Na kitu kinachoangamiza watu katika maisha ni maarifa. Maarifa. Ipo siku nitakufundisha somo zuri sana la maarifa, nisiende huko sana, lakini nazungumzia kwa nini watu wanaangamia. Nikazungumzia kidogo maarifa kwa sababu maandiko yapo kwenye kitabu hiki cha Biblia, lakini ili ufahamu maandiko kwa ufasaha lazima Mungu akujalie vitu vitano kwenye maisha yako. Vitu vitano: uwe na akili, akili za ajabu, uwe na ufahamu, uwe na maarifa, uwe na hekima, uwe na upendo, na ujazwe nguvu ndani yako. Ukishakuwa na hivyo vitu hauwezi ukaibiwa. Ukishakuwa na hivyo vitu lazima utakuwa na upendo kwa kila mtu. Ukishakuwa na hivyo vitu utakuwa na akili ya kutambua na kufahamu kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la upendo, asilimia kubwa upendo umepungua sana makanisani, upendo umepungua sana katika jamii yetu. Sisi wenyewe tumekuwa hatupendani, tumekuwa tunabaguana, tumekuwa tunagombana. Yaani unakuta mtu anakuomba kitu umsaidie, wewe ndo msaidia yule mtu, alafu unafika unamsema kwa watu. Mtu labda anakufanyia kazi zako, unakuwa unamdhulumu, unadhulumu vitu vya watu, unaibia watu, unajifanya wewe ni mjanja sana kwamba ukidhulumu kitu au ukiibia watu utapiga hatua kwenye maisha. Uwezi ukafanikiwa katika mtindo huo. Nenda katika haki ya Mungu. Tenda katika haki ya Mungu. Tenda katika haki ya Mungu, utaona mafanikio kwenye maisha yako. Na ujanja ujanja huu tunaofanya sisi wanadamu wa kutaka kufika sehemu kwa njia za ajabu, tumeferi sana. Yaani tumeferishwa na ujanja ambao tunaufanya kwa ajili ya kupata kitu. Yaani mtu anataka Amlagai mtu, amdhulumu mtu, amwibie mtu, yani ili afike sehemu fulani. Anapata zile fedha lakini hazionekani kwenye maisha. Angalia sana wewe, kwa nini ufanikiwi? Umepata sana fedha, fedha zimepita kwako sana. Fedha zingine sio nzuri, umechukua hela za watu, umedhulumu watu, umeumiza watu pasipokuwa na upendo. Yaani kuna watu umewafanyia vitu ambavyo ni vibaya kwenye maisha yao mpaka inaleta huzuni, na wengine at least, wengine wamekufa kwa ajili yako. Umekosa upendo tu, umekosa neno upendo tu. Kwanza kwa nini namfanyia mtu kibaya? Yaani ukiwa unajiuliza, unaanza kutafakari, hivi nikimfanyia huyu mtu hiki kitu napata faida gani? Jiulize tu wewe huyu unataka kwenye kipindi hiki cha Saa ya Miujiza. Jiulize tu kwamba hivi nikimtapeli huyu mtu fedha kwa kutumia hata andiko la Mungu, kwa kutumia chochote kile ambacho unakiona wewe, hivi nikimtapeli huyu mtu napata faida gani? Hakunaga faida yoyote ambayo mtu anaipata kwa kumtapeli mtu. Hakunaga faida yoyote. Faida hakuna kabisa. Kwa hiyo tujaribu kuwa na upendo kwa kila mtu, tujaribu kuthamini, kuhurumiana, kupendana. Kwa hiyo upendo ni somo kubwa sana ndugu mtazamaji, na Mungu aendelee kunipa neema, nitazidi kukufundisha neno la upendo, na katika kipindi kijacho tutajifunza vitu vingi sana. Lakini usisahau pia kuna somo nitaleta kwa ajili kuzungumzia unabii, kuzungumzia ufahamu na vitu vingi hapa kwenye kipindi cha Saa ya Miujiza. Mimi naitwa Prophet Cyprian Masanga. Endelea kunifuatia kwenye kipindi changu cha Saa ya Miujiza. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, na Mungu wa mbinguni akubariki. Na kabla hatujamaliza kipindi chetu, basi tunafunga kipindi chetu kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Fumba macho tuombe, na Mungu wa mbinguni atakuonekania. Asante Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na kushukuru sana Baba kwa kuwa mahali hapa, kwa kuniongoza kusema sana sana neno lako. Nenda ukamfungua huyu anayetazama kwenye kipindi hiki, ukafungua watu wote, na neno hili likafike kwa kila mmoja mmoja, na likamgusa na likambariki Bwana, na ukambadilisha sana mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu Kristo, fungua ufahamu wake, fungua moyo wake, apate kuwa na upendo Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Nami nasema mbele yako Bwana kama mtumishi wako, kaniongoze Bwana, nisiende nje ya neno lako katika hii huduma Bwana, ukanipigania na kunifanya kwa damu yako Yesu. Asante Yesu kwa sababu umetenda, nimeona miujiza mikubwa kwa watu, nimeona mafundisho haya yanafika kwa watu na watu wanafunguliwa na wanabarikiwa katika jina lako Yesu Kristo. Nami nakushukuru na kutukuza na kukuabudu Yesu Kristo uliye mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, amen.